Haizai ufahamu, bali ufahamu ndio unazaa nini? Fedha. Utajiri hauzai ufahamu, bali ufahamu ndio unazaa utajiri. Nenda Amerika, nenda Asia, nenda Ulaya, nenda New Zealand, nenda Australia, nenda mataifa yote Afrika. Hakuna waliowahi kuthubutu kusema wokovu wa Baba ni hapa tu. Ni kweli tu. Wokovu wa Amerika na ujua, wokovu wa Ulaya na ujua, wokovu wa Asia na ujua, wokovu wa Australia na ujua, na wokovu wa Afrika na ujua. Una wokovu wa Baba. Na hicho ndicho kinachosababisha hija ya kweli iwe hapa. Sema hija ya kweli. Sema bila uoga, hija ya kweli. Yaani mna wasiwasi tu, lakini yote hayo ni kweli. Kwa sababu wote lazima waje kuangalia wokovu wa Baba ni nini. Shika neno. Huo ndio mlima wa ufahamu, huo ndio mlima wa nini? Wa utajiri, ambao unasababisha twendeni juu kwa Mungu Baba. Sikia katika Isaya 60, katika Isaya 60. Unajua mimi nikiona unasema wewe ni maskini huwa nashangaa. Ufahamu wote huo ulionao. Kama unajiona huna fedha, tafuta hospitali ya wenye visukari. Maana wanaougua visukari ni matajiri watupu. Waambie una dawa ya neno la Mungu. Badilisha maji kwa damu ya Mungu Baba, wanapona wote. Hivi wakishapona unamtaji una. Sasa wewe ni masikini saa ngapi tena? Shika neno. Mimi nataka kuanzia leo nione makuhani wanaosema nataka kwenda Uingereza, nataka kwenda Japan, nataka kwenda Amerika, nataka kwenda Urusi. Ndio nataka makuhani hao waje hapa. Ndio. Nimepata neema ya kuzungukia mataifa mbalimbali na kuona zile nyumba za wazee na matajiri wanaoumwa. Wanakuhitaji. Unalala na njaa bure tu. Wewe ni tajiri si wa kawaida wewe hapo. Shika neno. Kabisa. Mimi nataka na wivu wa Bwana uingie ndani yenu. Acheni kujidharau. Acheni kujidharau. Yaani huhitaji Kiingereza. Kwa sababu yule anayeumwa kisukari na presha, yeye anachotaka fanyeje? Apone. Hataki Kiingereza chako, anataka uponyaji wewe. Shika neno. Nendeni Ocean Road.
60 nilikuwa nataka kusomea mstari wa 11 mpaka 14. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa wakikataa kukutumikia. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, umekuja tayari ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu, na wana wa watu waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata ya nao watakuita mji wa Bwana Sayuni, Sayuni, Sayuni. Umekubali? Umepokea leo? Umeamini kabisa wewe ni tajiri? Kuna rafiki yangu anakaa Mikocheni, mimi sijui kwa nini anapata tabu. Shida yako nini bwana? Utajiri wote uko Mikocheni, halafu una tagari. Waendee wenye shida pale, waambie njoni hapa. Magari yote yako Mikocheni, fedha zote ziko Mikocheni, anapata shida. Shika neno. Mnataka nifanyeje? Niwabebe mgongoni? Huu ufahamu hauwatoshi huu. Shika neno. Yule mzee wa siku wa Danieli 7:22 aliteremkia hapa. Unaye hapa, unaye hapa, unaye. Anaitwa mzee wa majira ngapi? Ya saba. Acheni woga. Wahudumieni wenye shida za aina mbalimbali. Tamka neno la baraka linatokea saa hiyo hiyo. Ila msilaani. Msifanyeje? Msilaani. Mmewahi kusikia mimi na laani yoyote? Semeni, mmewahi kusikia na mlaani yoyote? Ila nyie ni wepesi kulaani. Ni kweli sio kweli? Yaani Mungu akishawapa mamlaka mnaitumia ovyo. Nauliza, mmewahi kusikia na laani? Mungu amekupa nguvu zake ili ubadilishe wengine. Kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Ametutafuta siku nyingi sana. Sasa ametupata. Acheni kulaani. Acheni kulaani. Unajua, ningekuwa nimejaa laana, huyu aliyekuja kukata hapa ningekuwa nimeshamkausha. Lakini sijasema kitu. Umenisikia nimesema chochote? Sijasema. Nimenyamaza. Nauliza, mmesikia nimeongea chochote? Sasa nyewe mnajifunza wapi? Nyewe huwa mnajifunza wapi? Mpisheni Mungu atende mwenyewe.
Winda barabarani wanakutana naye live kwa live. Wakinitumia dua mbaya zinawarudia wenyewe, maana zinakutana na Mungu mwenyewe. Alafu wana vichwa vigumu, hata kukoma hawakomi. Ila Mungu alikuwa anasubiri labda watatubu. Sasa ndio hivyo. Baada ya leo sijui kutatokea nini, Mungu mwenyewe anajua. Shika neno. Ule mji mtakatifu wa Ufunuo 21:10 mpaka 27 huko hapa. Sasa wapeni wengine baraka, msianze kulinga. Yeah. Kanisa la kweli, kanisa halisi, lile jiwe la Daniel 2:35 liko hapa. Narudia jamani, kwa nia njema kabisa, sio kubeza. Ile injili iliyotoka Israel ikaenda Ulaya, ikaenda Amerika, ikarudi Ulaya, ikaenda Asia na Afrika, haikuwa yenyewe. Mungu alisubiri ufunuo huu sasa ndio uende kila mahali. Nazungumza habari za taifa baba. Taifa baba. Aden na Eden ya kweli iko hapa. Kwa nia njema kabisa, wala sio kulinga. Ufunuo 21:3 na Ufunuo 22:4 au Daniel 2:44. Sawa. Mungu awatie nguvu kuamini. Mungu awatie nguvu kuamini. Nimerudia rudia sana mambo haya. Mungu awape neema kuamini. Sawa jamani? Jambo la pili ambalo linaonyesha kwamba kweli kabisa tumeingia Sayuni. Naomba uangalie Mwanzo 25:8. Mwanzo 25:8. Sasa naongea kwa level ya ufunuo. Anasema hivi, Mwanzo 25:8. Ibrahimu akafariki naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ishmaeli wanawe. Isaka na nani? Na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango. Hakuna mtoto mwingine aliyezungumzwa kumzika nani? Ibrahimu. Bali ni nani? Isaka na nani? Na Ishmaeli. Mungu alikuwa na maana. Mungu alikuwa na maana kuandika hivi. Kwa sababu Mungu katika Isaya 19 anaandika hivi. Nisikilize baadaye, kuna maana nataka kupeleka. Isaya 19 23 na 24 anasema hivi: katika siku hiyo itakuwako njia kuu kutoka Afrika na kufika hata Uarabuni. Ashuru maana yake Uarabuni. Na Misri inayozungumzwa hapa sio ile ya kule kaskazini, maana yake ni nani? Afrika. Sasa katika kitabu hiki Misri ina maana mbili. Misri ina maana ambao hawajaokoka, lakini Misri nyingine katika kitabu hiki maana yake Afrika. Narudia sasa. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu kutoka Afrika na kufika hata Uarabuni. Mwarabu atafika Afrika na Mwafrika atafika Uarabuni, na Waafrika wataabudu pamoja na Waarabu. 24. Katika siku hiyo kanisa atakuwa watatu pamoja na Mwafrika na Mwarabu, watakuwa baraka kati ya dunia. Sasa ni nini? Nirudi pale nilipoanzia. Nisikilize kwa kweli. Tena acha kuandika, nisikilize sasa.
Pens down please. Nisikilize kwa upendo. Ni hivi, tangu ile siku Isaka na Ishmaeli walipomzika Ibrahimu, ambaye Mungu alimwita baba wa mataifa yote au baba wa imani, mpaka leo hawajawahi kukutana. Mpaka leo. Mpaka leo ni ngumi mkononi. Tangu Ishmaeli na uzao wake, Isaka na uzao wake walipomzika nani? Ibrahimu. Mpaka leo. Hebu mbembeleze huyo. Shika neno. Maana sio yeye analia, ni jamaa wanalia kwamba tumekosa chetu. Shika neno. Wakati injili imeenda Uturuki, narudia, nimeshawahi kusema hapa, ikaenda Lebanon, ikaenda Jordan, ikaenda Syria, ikaenda Misri ya kaskazini na Tunisia na Libya na Morocco. Wakawa mataifa yote haya yakawa ngome ya Wakristo miaka 2000 iliyopita. Walipoambiwa mmeletewa mwana, sisi tumewaletea baba, walibadilika siku hiyo hiyo, wakasema hatumtaki mwana, tunamtaka nani? Baba. Sawa? Kwa hiyo Uislamu maana yake unamwabudu nani? Baba. Ingawaje na wao majira ilikuwa bado, ndio majira imefika sasa. Kwa hiyo sasa hivi tunamwadress moja kwa moja nani? Baba. Na kwa kuwa tunamwadress moja kwa moja Baba, nimeona Waislamu wengi wanakuja humu ndani bila shida ya aina yoyote sasa hivi. Kuna wanaokuja na kanzu, kuna wanaokuja na baibui, wala hamna shida. Kwa sababu wanamtaka nani? Baba. Kila mmoja anamtaka nani? Baba. Kwa hiyo wokovu wa Baba ndio umesababisha Ishmaeli na Isaka waache kupigana, badala yake wafanyeje? Waongee, waabudu pamoja. Mnanisikia? Nimekusomea katika Isaya 19, 23, 24, ilikuwa ndio lengo la nani? La Mungu Baba, kwamba lazima Ishmaeli na nani? Na Isaka mwishoni wote waje waabudu pamoja wakiwa na nani? Na Mungu Baba. Kwa hiyo sasa hivi wote tumekuwa uzao wa Mungu Baba. Sema uzao wa Mungu Baba. Ndio. Kijana mmoja ameniambia juzi juzi tu juzi, akasema nimeshangaa mjomba wangu siku hizi anakuja kanisani. Nikasema kwa nini unashangaa? Mjomba wangu mimi ni Muislamu. Akawa anashangaa, nikasema kwani hujui sababu? Anamtaka baba. Anamtaka nani? Baba. Shika neno. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ugomvi kati ya Muislamu na Mkristo, maana wote baba yetu kutoka juu amekuja kwa ajili yetu sote. Kwa nini? Kwa nini? Amegundua Wakristo na Waislamu wote waliibiwa na Lutu. Wote waliibiwa na nani? Na Lutu. Hakuna mwenye nafuu. Hakuna mwenye nafuu. Kwa hiyo amekuja kututajirisha sisi wote. Kwa hiyo basi jambo hili Inafungua wote, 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 haibagui. Na usimuone yote amekuja na kofia ya Kiislamu kwa mbagua, utachapa kiboko. Akija na kanzu mwache, akija na baibui mwache. Hapa ni nyumbani kwa baba yako. Shika neno na Baba makofi. Namalizia sasa ili tuimbe, ili tuimbe, maana leo ni lango la kuimba. Kwa hiyo Mungu aliwahi kuuliza swali katika Isaya 61. Katika Isaya 61 aliwahi kuuliza swali kubwa kabisa, ilikuwa haijawahi kujibiwa, ila sasa linajibika. No, ngoja, ni Isaya 66. Ni Isaya 66 mstari wa kwanza. Anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali pa namna gani? Hakuna aliyewahi kujibu, kwa sababu ndani ya moyo wa kila mmoja alikuwepo nyoka, ilikuwepo vita, kulikuwepo na miduara ya nini mitatu mibaya. Ila sasa hivi kuna msamaha bure, kuna nini? Kuna utii, alafu kuna nini? Utawala wa amani. Badala ya yule mwanamke ambaye jua lilikuwa la kwake, mwezi wa kwake, nyota za kwake, sasa Mungu ametusamehe bure. Badala ya nyoka aliyekuwa analeta ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo, sasa kuna nini? Kuna utii. Maana tuna moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Nyoka ameondoka. Badala ya ukaidi, sasa moyo umepondeka, tuna utawala wa amani. Vita hakuna tena. Na tukiwa na utii, maanake tunakula mema ya nchi. Na Sayuni maanake kula nini? Mema ya nchi. Kwa hiyo leo sasa nathubutu kuwatangazia kabisa kwamba tumeanzisha shirika la maendeleo ya jamii linaitwa Tanzania Development Enhancement. Kwa nini? Kwa sababu mataifa yaliyokuwa yanakaa Sayuni ni wale wanaotoa nini? Misaada. Lakini waliiba, wala hawajaokoka. Ila sisi tumeingia hapo kwa uhalali kabisa. Tumeingizwa na nani? Na Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo basi, utatoa fungu la Mungu, utatoa na fungu la jamii. Fungu la Mungu litajenga kanisa, fungu la jamii litajenga miradi ya kusaidia nini? Jamii. Kanisa, mnasikia? Kabla na usajili tumepewa wa shirika leo. Shika neno. Hilo shirika limefanyaje? Limesajiliwa tayari. Wako makuhani wanane hapa, ndio nitawatangaza lango lingine. Shika neno. Kuna furaha. Naomba yule kuhani aliyetuimbia Sayuni, Sayuni, Sayuni aimbe tena. Jamani, mna furaha lakini Bwana.
Malalamiko kwa bosi wangu kwamba kwa nini kanichelewesha kuja kuniingiza kwenye familia hii ya makuhani. Nimechelewa. Nahisi nilikuwa nastahili, ila naona kama nimechelewa. Shika neno. Mimi nimejifunza, siondoki hivi hivi, nimejifunza Sayuni maana yake ni nini? Umeelewa? Sayuni maana yake ni nini? Kumbe Sayuni maana yake ni kula mema ya nchi kwa urahisi kabisa. Shika neno, shika neno, shika neno. Kama hiyo haitoshi, lakini pia tumeweza kujua mbabe wa ile namba ya kibinadamu ya 666 ambaye tunamzungumzia yule 775 ambaye tuna siku, mwezi, mwaka, sauti na majira. Nimalize kwa kuwashukuru makuhani wote mliopo hapa na wale waliopo nyumbani wanafuatilia matangazo yetu moja kwa moja kupitia Star TV. Mimi naitwa Sayuni nikiwa na makuhani wenzangu, lakini pia shukrani zimfikie mpaka Mafuta kwa yale mazuri tuliyoweza kujifunza siku ya leo hii. Nawashukuru, nasema asante. Jumapili ijayo tena siku tutakutana. Shika neno.
Utukufu kwa Mungu Baba. Na siku ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wanakutazama, na sisi tuliokuwa mahali hapa tunaungana na ulinzi wako na utawala wako na umiliki wako, tunajikabidhi kwako. Hakuna lolote baya litakalotokea kwetu milele na milele. Kwa Baba. Basi naomba kila ninayempa zawadi afuatane na mimi nikitoka hapa. Start zawadi. Na wewe upate zawadi. Milele. Makuhani, msiondoke bila vitabu hivi. Sawa jamani? Sawa eh? Vitabu hivi vinatusaidia kulipa deni la mikanda ambayo tumechapisha China, ambayo natamani kila mmoja ipate, ule wa utawala wa amani, wa wajibu wa kanisa kwa jamii, uhalisia wa Agano Jipya, sawa eh? Nadhani iko mitano. Sawa jamani? Nawasihi sana mnunue hivi vitabu, tunauza shilingi 5,000 kama gharama ya kuchapisha. Tumeunganisha hapa vitabu vinne. Mungu awabariki, awainue, awafanikishe. Sasa hivi leo sigawi kwa sababu ya lango hili maalum. Kwa hiyo wahusika naomba mviweke mahali